السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البرية أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعزائي المشاهدون، baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tena tunakutana katika kikao hiki kupeana nasaha na istifada katika masala ya dini yanayofungamana na maisha yetu. Leo tunakwenda katika kisa cha tatu miongoni mwa visa alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam vilivyo na mafunzo makubwa. Yuhadithuna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an rajulin kana fi bani Israil arada an yastaqrida malan. Anatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu bwana alokuweko zama za nyuma, zamani wakati wa Bani Israil, alipatwa na matatizo, maisha yake yakawa magumu kiasi fulani, akawa na haja ya kuwa apate mtu ambaye atamkopesha, atakopa kwake mali. Alifikiria huyo bwana nani atakayemkopesha, akafunga safari, alivuka upande mwingine wa kijiji anachoishi yeye. Alipokwenda sehemu ile, amewakuta watu wamekaa na shughuli zao, akazungumza na wao kwamba nani kati yenu nyinyi yuqridhuni malan, yuko tayari anikopeshe na mimi nitamrudishia. Haja yangu nataka nikopeshwe 1000 dinar, dinari 1000. Bwana mmoja akamwambia, ana uqridhuka 1000 dinarin lakin itini bishuhudin, mimi niko tayari kukopesha dinari 1000, lakini sharti yangu ni kwamba uje na mashahidi kama sharuti inavyotakiwa watu kukopeshana. Yule bwana anavyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, mimi nilikotoka nimekuja peke yangu nafsi yangu, na kati yenu nyinyi hapa hakuna anayenijua, awe yuko tayari asimame awe shahidi. Kafa billahi shahidan, lakini Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Allahu shahidul baini wa bainak, Allah subhanahu wa ta'ala anatusikia tunavyozungumza na yale tutakaokubaliana, basi Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi. Akamwambia, itini bikafili, sawa, sasa nataka uje na mdhamini, lau kiwango hicho nitakachokupa wewe hutarudisha, nani ambaye atakuwa dhamana? Yule bwana akawaangalia watu walioko pale, akamwambia, mimi sina mdhamini, kafa billahi kafilan, mdhamini wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, naona kwamba anatosha. Yule bwana alishangaa, akawa anafikiria nafsi yake, shahidi huyu bwana hana, mdhamini vile vile hapatikani, lakini asema kafa billahi shahidan kafa billahi wakilan. Akamwambia sadaqta wa atahu almal, akamwambia nimekubali maneno yako, hakuna shahidi ya Allah zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna dhamana iliyokubwa kama kumweka Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mdhamini. Alipomkabidhi 1000 dinar, yule bwana alimshukuru sana, imani aliyokuwa nayo kwamba hamjui, wameonana tu siku ile pale, na akakubali kumpa mkopo ule wa 1000 dinar. Rakiba markaban waada ila watanihi, yule bwana alipanda jahazi akarudi kwake, lakini alikubaliana na yule bwana kwamba siku fulani, tarehe fulani, mimi nitakurudishia deni lako 1000 dinar.
Na akamwahidi kwamba mimi nitakuja hapa hapa tulipokutana na nitakukabidhi deni lako. Yule bwana alienda na masiku yakapita. Fajaa al-yawm al-maw'ud, ile siku walioahidiana ikawa imefika. Yule bwana aliyetoa deni, aliyekopesha, alikuja na hamu akijua leo ninakwenda kurudishiwa 1000 dinar. Alifika pale mahali akawa anasubiri, na yule aliyekopa lile deni amechukua zile 1000 dinar, alikuja mpaka ufuoni mwa bahari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotueleza anasema, yule bwana alingojea jahazi ya kumbeba imvukishe upande mwingine aende kwa kile kijiji alichochukua deni. Falam ta'ti safinatun wahidatun wala qaribun, siku hiyo hakuja jahazi wala hata kijidao cha kumvukisha. Maajabu, liyaqdi Allahu amran kana maf'ulan. Allah subhanahu wa ta'ala akishalipanga jambo liwe ndivyo litakavyokuwa, hakuna anayegeuza mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qadarullah. Yule bwana alikaa sana akasubiri jahazi, anasubiri kipando kimvukishe, hakuna. Kullu yawmin ta'ti sufunu illa hadha al-yawm. Ajabu, kila siku jahazi ziko nyingi na huona watu wakivuka pale, lakini siku ile aliyopanga yeye avuke kupeleka amana ya yule bwana, hamna jahazi. Arrajulu khaifun walakinahu wathiqun anna Allah lan yakhdhulahu. Huyu bwana akaingiwa na wasiwasi, mambo itakuwaje, na hii ni amana, deni, lakini ana imani na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi mtupa, Mwenyezi Mungu atakuwa na yeye. Alisubiri muda wa kutosha kweli kweli, lakini anaona masaa yanakwenda, mchana ndio unakwenda pia unayoyoma. Huyu bwana akaona haya ni masala gani, mtihani gani umekuwa mgumu namna hii. Jambo ambalo limempa wasiwasi zaidi ni lile deni ambalo amejipanga kwenda kulipa. Al-insanu yughfaru idha mata shahidan kulla shay illa dayn. Mwanadamu anapokufa hata ameuawa shahid, anafutiwa madhambi yake yote. Tone la kwanza la damu linalomwagika linafuta madhambi yote alikuwa ameyafanya. Ajabu ni kwamba isipokuwa deni halifutwi hata akauawa shahidi. Ad-dainu shay'un adhim, ad-dainu amrun khatir. Ndugu yangu unayesikiliza nasaha hii, wallahi deni ni jambo kubwa sana. Deni hisabu yake ni ngumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo Muislamu yatekana awe na hofu nalo kama deni. Leo utaona wengi hawajali, mtu anakwenda kuchukua deni kwa huyu, anakwenda kwa mwingine, na ni mablagh ambayo kiasi kikubwa ana hajali wala hana wasiwasi. Lakini angalia watu wanaofahamu masala haya, huyu bwana akawa na hofu sana. Deni linamharibia mtu mambo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba Jabir bin Abdullah anatueleza hadithi, anasema tuwfiya rajulun min as-sahaba faghasalnahu wa kaffannahu wa hanatnahu wa ataina bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyusalli alayhi. Alikufa mmoja kati yetu sisi. Sahaba Jabir bin Abdullah anasimulia, anasema baada kutuacha huyo mwenzetu, tulimkosha mwili wake, tukamkafini, tukamtia manukato vizuri, tukaenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili amsalie. Na sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapomsalia sahaba shafaatan lahu, anasamehewa madhambi yake. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jabir bin Abdullah anasema fakhata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutwatan thumma qala alayhi daynun. Mtume alinyanyua hatua ili kusimama mbele ya ule mwili amsalie, kisha baadaye akageuka akauliza masahaba, huyu aliyekufa ana deni? Qalu na'am, alayhi dinaran. Wakamwambia Rasulullah, huyu ana deni dinari mbili, anadaiwa dinari mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sallu alayhi antum, akamwambia la, msalieni nyinyi.
Mimi simo kubeba dhamana hiyo. Abu Qatada radhiyallahu anhu alikuweko pale, akamwambia Rasulullah, salli alayhi wa alayya dainuhu, alayya sadadu daini. Ya Rasulullah, msalie, mimi nachukua dhamana kulipa deni lake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sawa, ujue kwamba masala haya yatabaki katika bega lako wewe. Mtume akamsalia yule sahaba. Kisha baada ya siku mbili Mtume alikutana na huyo sahaba aliyobeba dhamana, akamuuliza ma faala dinaran, nipe habari dinari mbili umelipa? Qala Rasulullah, mata bil ams. Akamwambia hakuna wasiwasi, amekufa jana tu huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia yule sahaba ni kama anachukulia ni swala dogo. Falamma kana alghadu qala lahu aqadaita alayhi daina. Mtume alipokutana naye tena siku iliyofuata akamuuliza swali lile lile, je, deni umelilipa? Qala na'am ya Rasulullah, akamwambia nishalipa. Mtume akamwambia alana baradta jildatahu, hivi sasa umeifanya ngozi yake iwe baridi, yani sasa hana tatizo tena. Kuonekana ni swala moja gumu sana ndugu zangu Waislamu, na mtu anapokufa na deni yadhallu mahbusan ala babi aljanna hatta yuqda dainu, anabaki amefungiwa nje ya mlango wa pepo mpaka deni lake lilipwe. Kwa hivyo huyu bwana alikuwa na wasiwasi, alipoona imeshindikana, jua linaelekea kuzama, alifikiria nini atakachofanya. Huyu bwana alichukua gogo akajaribu yani kutoboa lile gogo lile la mti. Kisha baadaye alichukua 1000 dinar fawadaahu fi surra, akaziweka kwenye kifuko, alafu baadaye akaweka kwenye kile kishimo cha lile gogo alilochimbua pale. Kisha baadaye akafunga vizuri, akaandika na barua, akachukua kipande cha ngozi akaandika barua. Akaeleza katika ile barua, anasema inna hadhihi al-amwala min fulanin ila fulanin wa huwa sadadu dainihi, kwamba mali hii inakwenda imetoka kwa fulani na inakwenda kwa mtu fulani na nalipa deni lake ambalo limekopa kwake. Kisha baadaye akalitupa kwenye bahari, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, innaka ta'lam annani aqradtu min fulanin 1000 dinar, ya Rabb, wewe unajua kwamba mimi nilikopa deni 1000 dinar na shahidi yangu ni wewe, mdhamini wangu ni wewe ya Rabb. Kwa hivyo nimeshindikana maarifa ya mimi kufika kule, kwa hivyo nimeweka hili deni 1000 dinari kwenye gogo hili na nimelitupa kwenye hii bahari. Tawakkaltu alaik ya Rabb, nimetawakali kwako, lifikishie amana hii. Basi baada ya kulitupa pale, hamalaha albahru min shatiin ila shati, bahari kabeba lile gogo taratibu, ikalivukisha ufuo mwingine. Yule bwana anayesubiri alisubiri mpaka akaona jua sasa lazama, akajua dhaat alayya 1000 dinar, mimi hakuna tamaa hapa, 1000 zangu dinari zile zimekwenda bure na itabidi nirudi nyumbani bila kitu. Bas kabla hajaondoka akaona an yajmaa hazmat alhatab, akusanye tita la kuni kidogo litakwenda kumsaidia yule bana. Akawa anakusanya kuni, akaona gogo ambalo limekuja katika ufuo wa bahari, akaona pia achanganye katika zile kuni zake. Akabeba kuni zile, alipokwenda nyumbani basi akakaa, akawa amefikiria, akaona aanze kupasua zile kuni. Alipokuwa amelifikia lile gogo kulipasua, amefikia mahali anaona maajabu ndani, anaona kifuko. Alipofungua akaona dinari zile, akashangaa sana, imekuwaje? Akaona na kile kipande cha barua. Aliposoma yale maelezo, akaona yule bwana amemtumia deni lake. Alimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na akawaeleza watu wake maajabu yaliyofanyika. Hapa yule bwana siku iliyofuata bado ana wasiwasi, jamaa 1000 dinarin ukhra, alichukua 1000 dinari zingine, alikuja akapata jahazi akavuka. Alipofika akamkuta yule bwana pale mahali, akamwambia dinari 1000 hizi nimekuletea deni lako, jana imeshindikana kwamba nitafika kwako.
Yule bwana akashangaa, akamuuliza, wa hal arsalta alfan qablaha, je, wewe umetumana dinari 1000 kabla hizi? Akamwambia naam, nimezituma kwa njia hii ambayo nimejaribu, wala adri madha hasal, lakini sina uhakika zimefika ama hazijafika, kwa sababu ni deni nimekuletea 1000 dinari zako. Akamwambia la, abshir faqad awsalaha Allahu ilayk. Akaambia nakupa bishara, Mwenyezi Mungu deni lako alilifikishia kama ulivyotegemea kwake, na ni dhamana ambayo ulichukua. Kwa hivyo nimepata deni langu, umenilipa, na Allah subhanahu wa ta'ala akunyoshee mambo yako. Akhi muslim, hakika kisa hiki kinatuonyesha namna gani mcha Mungu huwa na wasiwasi na kila analolifanya kuhusiana na hisabu ya akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwona huyo bwana ni mkweli, sadaqa Allah fasadaqahu Allah, alipoonyesha ukweli na Mwenyezi Mungu akamrahisishia deni lake lilifika. Wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.